Yes, of course, Sports Update Kiswahili TV moja kwa moja mara tu baada ya timu ya Simba Sports Club kupata ushindi dhidi ya Vipers kutoka nchini Uganda, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Simba Sports Club hawa hao walikubali kichapo dhidi ya Raja Casablanca, klabu bingwa Afrika. Simba hawa wakakubali kucheza dhidi ya Horoya, si ndio? Lakini ligi kuu Tanzania bara imezidi kuwa ya moto, Yanga, Simba, Azam wakifukuzia nafasi ya ubingwa aswa. Nimekutajia vilabu vitatu sababu ndio vilabu kongwe nchini Tanzania na vikionyesha ushindani mkubwa haswa, ukianzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji, uwekezaji. Kwa Simba Sports Club huwezi ukaacha kumtaja Mohamed Dewji ambaye ndio rais wa heshima na mwekezaji mkubwa ndani ya timu hiyo. Lakini kwa Yanga huwezi ukaacha kumtaja GSM. Kwa Azam Football Club moja kwa moja kuna Bakhresa. Nataka nikupe mwongozo moja kwa moja nafasi ya Simba ambao wamecheza hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar akiugulia maumivu ya kumpoteza mchezaji wao Hidi Mobi. Ni takriban siku 4 tu zimepita mara tu baada ya kumfanyia mazishi pale Shinyanga, lakini Simba Sports Club hawakujali jambo hilo. Mpira unaambiwa bana, matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw, na mpira ndivyo ulivyo, hawaangalii maumivu. Maumivu ni nje ya uwanja. Wamepata ushindi dhidi ya bao 3-0 na magoli yote akifungwa na Prayer, sajili jipya ama kiungo mpya ndani ya Simba Sports Club, naye hajamaliza hata mwaka. Si mwingine ni Jean Baleke akifunga hat-trick ndani ya Simba Sports Club. Simba wanafukuzia nafasi pale ambaye alikuwepo mwananchi Dar es Salaam Young Africans akishika nafasi ya kwanza. Ikumbuke siku ya kesho Yanga atakutana dimbani dhidi ya Namungo FC moja kwa moja ligi kuu Tanzania bara. Lakini Simba wameonyesha Mtibwa Sugar kwamba sisi ndio tuliocheza na Raja Casablanca, japokuwa tulikubali kichapo cha bao 3 dimba la DS Stadio Benjamin William Mkapa, lakini sisi ndio tuliocheza na Vipers FC, sisi ndio tuliocheza na Horoya, na sisi ndio timu ambayo tunashiriki klabu bingwa barani Afrika moja kwa moja. Mashabiki wanasemaje? Wapenzi wa soka nchini Tanzania, wafuatiliaji wa kandanda wanasemaje? Basi hapa ni Kiswahili TV kwenye masikio yako moja kwa moja. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata update zaidi. Basi subscribe. Sauti hii ilikuwa ni sauti ya Emmanuel ama hii Masopa, nimeamua kuponyezea story ya Simba Sports Club, lakini ni ligi kuu Tanzania bara sports update moja kwa moja. Lakini ukiachana na hiyo, ligi kuu Tanzania bara imezidi kuwa ya moto. Ikumbukwe Singida watakutana na timu nyingine moja kwa moja, na sajili bado zinaelekea ukingoni zaidi na zaidi.